Nabii Ibrahim tokea akiwa mtoto mdogo, Mwenyezi Mungu alimjenga kuona kwamba masanamu hayana maana. Kwa hiyo yeye hakuwahi kuabudu masanamu, japo baba yake alikuwa ni kiongozi wa hayo ibada ya masanamu na ndo alikuwa mtengenezaji wa hayo masanamu yenyewe. Hata siku moja watu wote walikwenda nje ya mji kwa ajili ya ibada. Ibrahim akachukua shoka akaenda kuyavunja vunja yale masanamu yote, kisha akaliacha moja tu ambalo lilikuwa kubwa kuliko masanamu yale mengine. Alafu ilo kubwa ndo akalivisha shoka begani. Sasa wamemaliza ibada zao, wamerudi mjini, wanakuta masanamu yao yote yamefanya nini? Yamevunjwa. Wakaanza kuulizana, nani aliyefanya hivi kwa miungu yetu? Ma faalta hadha bialihatina, nani kafanya hivi kwa miungu yetu? Wakasema tulimsikia kijana mmoja anaitwa Ibrahim, alikuwa anapenda sana kuyasema sema vibaya haya masanamu yetu. Kwa Ibrahimu akaenda kuitwa, akaletwa pale. Alipoletwa Ibrahim akaambiwa, wewe ndo umefanya hivi kwa haya masanamu? Akasema aka, muulizeni huyo mkubwa wao, sio kabeba shoka huyo, hata ndo kawavunja vunja wenzie, kachoka hapo na shoka kalieka begani. Wakasema sasa hili lenyewe sanamu litawezaje kuwavunja wenzie? Sasa mimi ndo ninawashangaeni, kama mnaona hayo masanamu hata kuvunja wenzie hawezi, vipi mweze kuliabudu yani na kuliomba? Wakasema kwa kauli hii we Ibrahimu utakuwa umeyavunja kweli. Sasa ili ukome tabia ya kucheza na miungu yetu, dawa yako wewe ni kuchomwa moto. Kwa wakatumwa watu katika mji, wakaenda kuokota kuni, wakazijaza rundo kuni za kutisha, alafu zile kuni zikapigwa kibiriti. Kwa hiyo moto mkubwa ukawaka, kiasi kama jinsi moto ulivyokuwa mkubwa, Ibrahimu ilishindikana yani kurushwa hivi kwa karibu, ilibidi afungwe kwenye kiti, alafu ndo atumbukizwe kwenye nini? Kwenye ule moto. Moto unaambiwa jinsi ulivyokuwa mkubwa uliwaka kwa muda, inasemekana takriban kama siku 7 hivi. Moto unawaka tu, hauzimiki. Baada ya moto ule kuwaka, sasa waende wakasijui wakachukue mifupa, sijui na mifupa itakuwa imeungua, sijui itakuwaje. Wanamkuta Ibrahim kakaa zake kwenye kiti kastarehe. Nini kilichomfanya Ibrahim aokoke katika moto mkali kiasi hichi? Ni imani yake juu ya Allah na kumtegemea yeye. Ibrahim anatiwa katika moto, wanakuja malaika wanamwambia Ibrahim, tuambie, tumwage maji moto huu uzimike. Anasema tegemeo langu mimi ni kwa nani? Ni kwa Allah. Kama kweli mimi nimesimama kwa ajili ya kuisimamia dini yake, yeye ndo atakayeninusuru na moto huu. Imani yake juu ya Mungu na tegemeo lake juu ya Mungu ndilo lililomfanya Mwenyezi Mungu auambie ule moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na uwe amani kwa nani? Kwa Ibrahim. Moto unawaka wa moto, lakini kwa Ibrahimu baridi. Sio tu baridi na salama. Sababu baridi nao likizidi pia si shughuli eh? Kwa baridi lile la usalama. Kwa imani ya Ibrahimu na tegemeo la Ibrahimu kwa Mwenyezi Mungu ndilo lililomnusuru katika ule moto ambao Ibrahimu alikusudia kuchomwa.